Alafu kuna ugonjwa wa kuanguka anguka, yaani unaona jamaa amesimama namna hiyo amepiga chini. Huo kwa Kiingereza unaitwa epilepsy. Kwa Kiswahili ugonjwa huo huitwa kifafa. Ukiwa unaanguka anguka kwa ajili ya ugonjwa wa aina hiyo, una ugonjwa wa kifafa. Karibu mtazamaji na msikilizaji wa Ushauri wa Mjomba, na kama nilivyotaja awali ni kwamba Ushauri wa Mjomba ni mwavuli, na chini ya mwavuli huu tuna vipindi mbalimbali kama vile methali, kama vile vitendawili, mambo ya namna hiyo. Na kwa leo pengine tungependa kukufahamisha mambo pengine ambayo huyajui, kwa sababu dhamira kubwa ni kukufahamisha, kukujulisha na kukuburudisha. Kwa hiyo leo tunataka kukufahamisha, sijui kama unajua magonjwa kwa lugha ya Kiswahili. Pengine umewahi kuyasikia kwa lugha ya Kiingereza, kwa lugha zingine, lakini pengine huyajui yanaitwaje kwa lugha ya Kiswahili. Basi ninaweza kukueleza magonjwa machache katika kipindi hiki. Kuna ugonjwa ule ambao mtu huvimba miguu kweli, na kwa Kiingereza ugonjwa huu wanauita elephantiasis, inatokana na jina elephant, yaani unavimba miguu inakuwa kama ya ndovu. Na elephantiasis kwa Kiswahili ugonjwa huo huitwa matende, yaani ugonjwa wa kuvimba miguu sana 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 mpaka ikawa kama hiyo ya ndovu, unaitwa kwa Kizungu elephantiasis, kwa Kiswahili unaitwa matende. Basi ugonjwa wa pili unaitwa bilharzia. Bilharzia kwa Kiingereza, kwa Kiswahili unaitwa kichocho. Bilharzia, na sana sana hupatikana mahali kuna maji yaliyozagaa kama upande ule watu hulima mchele na kadhalika, mpunga. Utaona kwamba maji yanayosimama hivyo yanasababisha ugonjwa huu wa kichocho, na ndio unaitwa bilharzia kwa Kiingereza. Alafu kuna ugonjwa wa kuanguka anguka, yaani unaona jamaa amesimama namna hiyo amepiga chini. Huo kwa Kiingereza unaitwa epilepsy. Kwa Kiswahili ugonjwa huo huitwa kifafa. Ukiwa unaanguka anguka kwa ajili ya ugonjwa wa aina hiyo, una ugonjwa wa kifafa. Alafu kuna ugonjwa unaitwa tetanus. Ugonjwa huu kwa Kiswahili unaitwa pepopunda, na sana sana huwashika watoto wachanga. Alafu kuna ule ugonjwa ngozi yako inajaa vipele, ngozi yako inaharibika sana, imevimba vimba kila mahali. Ugonjwa huo kwa Kiingereza unaitwa smallpox, smallpox, na kwa Kiswahili unaitwa ndui. Ugonjwa wa ndui ndio kwa Kiingereza unaitwa smallpox. Alafu kuna ugonjwa mwingine unaitwa chickenpox. Huu nao kwa Kiswahili unaitwa tekekuanga. Hebu sema tena, tekekuanga. Huo ni ugonjwa wa chickenpox. Alafu kuna huu unaitwa homa ya manjano. Homa ya manjano kwa Kiingereza unaitwa yellow fever. Alafu kuna ugonjwa wa tuberculosis. Kwa Kiswahili tunauita ugonjwa wa kifua kikuu. Kifua kikuu ndio tuberculosis. Alafu kuna ule ugonjwa unaitwa typhoid wa tumbo, huo unaitwa homa ya matumbo. Typhoid kwa Kiingereza, kwa Kiswahili unaitwa homa ya matumbo. Na mwisho ni tezi. Tezi ni tumor. Unaona hiyo?
Ikiwa umevimba, kuna uvimbe ule, ugonjwa huo wa kuvimba huo, ukiwa uko na tumor, kwa Kiswahili tunasema uko na tezi. Turudie haraka haraka. Nikakwambia ugonjwa wa elephantiasis wa kuvimba miguu ni matende. Ugonjwa wa bilharzia ni ugonjwa wa kichocho. Ugonjwa wa epilepsy ni ugonjwa wa kifafa. Ugonjwa wa tetanus ni ugonjwa wa pepopunda. Ugonjwa wa smallpox ni ugonjwa wa ndui, na ugonjwa wa chickenpox unaitwa tekekuanga, na homa ya manjano ni yellow fever. Kifua kikuu ni tuberculosis. Homa ya matumbo ni typhoid, na tumor kwa Kiswahili inaitwa tezi. Basi na nina uhakika mengine huwa umeyasikia pale awali na sasa umefahamu, nimekufahamisha. Na tutakaporejea hapa tuna magonjwa kochokocho mengi kabisa ya Kiswahili kutoka kwa Kizungu, na bila shaka utayaelewa. Napenda kuwarudishia shukrani wahisani na wasimamizi wa matangazo haya ya nje, yani outside broadcast. Kwanza tunawaomba radhi kwa sababu ya sauti zinazosikika kando, ni kwa sababu tunafanya outside broadcasting ambapo sauti hizo hatuwezi kuziepuka. Samahani watazamaji wetu. Basi hawa jamaa kutoka King Size Media ni wapiga picha hodari za video za mazishi, za harusi, za kila namna. Basi pale chini watakuwekea namba yao, ikiwa una kazi yoyote unaweza kuwapigia simu, na bila shaka tujengane pamoja. Basi moja kwa moja tukirudi studio zetu, mimi yangu yote mawili ni Kimjomba. Asante sana, kwa heri.